Mimi kwa jina naitwa Aloyce Songay, mkuu wa hifadhi mazingira Karatu. Hapo tunaelezea jiko la oili chafu na maji. Hapa chini unaona sehemu hii ni ya kuwashia jiko, unaweka majifu na baada ya weka majifu unaweka mafuta taa, baada ya mafuta taa unawasha kibiriti, ukishamaliza kishawaka, unakuja hapa unafungua tone la oili chafu kama inavyodondoka hapa unaona. Alafu ukitaka kuongeza spidi unafungua maji, ndio inaongeza spidi. Wakati huo huku hapa juu eneo lote hili ni moto, na unaweza kaweka kande kama unavyoona hapa. Makande inachukua kama dakika 38 itakuwa tayari imeshaiva. Upande huu oven ukifungua unaweza ukaweka mbuzi, kuku na kadhalika. Mbuzi, kuku unaweza kaweka kama ilivyo joto unaiona kwa huku ndani zaidi ya digrii 100. Na kwa upande huu kwa mbele unapeleka maji, ile joto linatoka moshi linafika mpaka kwenye hili tenki. Tenki hili lina save joto, moshi unayotoka huku linapasha maji. Hapa unapata maji moto. Kwa mfano ukishika hapa ni maji moto, na maji ni moto moto sana, unaona. Kwa hiyo ndio faida ya jiko hili la maji na oili chafu. Tumetumia majiko haya zaidi ya miaka 16, lakini hatukuona experience ya kwamba inaharibika lini au kuna tazo gani. Hakuna zaidi ya kufanyia service. Inatunza mazingira. Kwa mfano kama ukitumia jiko kama hili, unaona kama msitu unakuwa unamea, hakuna mtu atakayekwenda kukata yale miti, bali atatumia oil chafu. Oil chafu ambaye mitaroni vijana wakimwaga lami na babuka. Kwa hiyo ukilisave ile oil chafu hupati madhara ya lami kubabuka, na itasave kwa mazingira kwa upande mwingine.
Nimevutiwa na jiko ambalo nimelikuta hapa kwenye viwanja hivi vya Sabasaba. Ukiangalia ni jiko ambalo lina gharama ya chini. Yaani unaweza kuona kama gharama ni kubwa kwamba wanakuambia ni shilingi 500,000, lakini ni gharama ya mara moja ambayo hutaitoa tena kwenye maisha yako. Tofauti na gharama ambayo natumia sasa hivi nyumbani, huwa nanunua gunia 2 kwa mwezi, lakini pia natumia gesi. Kwa na gharama ya gesi na gharama ya mkaa, na ni kila mwezi. Hii hapa ananiambia kwamba nitatumia oili chafu. Oili chafu ni kitu ambacho kinatupwa, yani ambacho hakina cost. Kilichonipendeza ni kwamba sina tena zile gharama za kila mwezi. Nikishanunua hii nimemaliza. Gharama ya mapishi nyumbani, ya mkaa, sijui ya gesi, hiyo nimemalizana nayo. Hicho ndicho kitu kilichonivutia sana kwenye jiko hili.